Oh, wow. Wow. Will Smith.
Well. Tuzo za Oscar zimemalizika alfajiri ya leo kwa saa za huko Afrika Mashariki, lakini usiku huko nchini Marekani katika ukumbi wa Dolby Theatre Los Angeles kwa kishindo kikubwa. Tukio ambalo limetawala zaidi ni hili hapa ambalo la mwigizaji wa filamu Will Smith kumtandika au kumzaba kibao mchekeshaji Chris Rock live stejini. Hiki ni kitu ambacho hakuna mtu alikuwa anatarajia, na kila mmoja kama ambavyo alishangaa ama tumemwona alivyoshangaa Lupita Nyong'o, basi wote tumeshangaa hivyo, kwa sababu tukio ambalo watu walikuwa wanahisi kama vile wapo kwenye ndoto ama ni kitu ambacho kimepangwa kutokea hivyo, lakini ni kweli kabisa kwamba hili tukio limetokea na reaction ya Will Smith imekuwa ni real, kwa sababu amekerwa ama alikerwa na utani ambao Chris Rock alikuwa anausema kuhusiana na mkewe Jada Pinkett Smith. Sasa kilichotokea ni kwamba mchekeshaji Chris Rock ambaye unamfahamu amewahi kuhost pia hizi tuzo mara kadhaa, lakini hapa alikwenda kuwasilisha tuzo ya Best Documentary Presenter wanawaita. Sasa alikwenda pale, na unajua hawa wachekeshaji wakifika pale hawakai tu kufika tena kutoa, lazima atanie kidogo, angalie nani yupo na nini. So kamuona Will Smith, na bila shaka alikuwa ashajua kwamba Will Smith atakuwepo, kwa hiyo nitamtania mkewe. So alichokifanya akawa anamtania mke wake na amemtania kuhusiana na muonekano wake wa nywele. Wafahamu kwamba Jada ananyoa kipara, na hii ni kutokana na kuwa na tatizo ambalo linaitwa alopecia ambalo linafanya apoteze nywele, hair loss. Sasa akawa anatania kwamba Jada can't wait for G.I. Jane 2. Sasa kwa wale ambao wameitazama filamu inaitwa G.I. Jane ya mwaka 97, hii ni filamu ambayo ameigiza mwigizaji nguli Demi Moore, na ameigiza katika filamu hii akiwa amenyoa kipara. Unaona, kwa hiyo maana yake hapa Rock kumtania Jada ni kwamba basi katika ile G.I. Jane 2 mwigizaji mkuu atakuwa ni Jada, kwa sababu tayari ana qualify ule muonekano aliokuwa nao Demi Moore katika filamu ya kwanza. Sasa unaona kabisa kwamba hiki ni kitu ambacho ni utani ambao una ukweli wake, lakini unauma, hasa kwa sababu hii condition ambayo anayo Jada ni ugonjwa, sio kwamba amependa iwe hivyo. Na wakati Chris Rock anaongea huu utani, niliona kamera zimemwendea Jada ambaye kiukweli hakuwa comfortable, alijisikia vibaya kuona kwamba anataniwa na Chris kuhusiana na muonekano wake wa nywele. Kabla ya hapo kila mmoja alikuwa anafurahia, hata Will mwenyewe alikuwa anacheka sana utani huu wa Chris Rock na mkewe vile vile, na pembeni alikuwepo Lupita Nyong'o pale, walikuwa wanafurahi wanacheka. Baada tu ya kuweka huo utani, ndipo sasa Will akawa amechafukwa, akaondoka alipokuwa amekaa katika siti yake, akaenda stejini. Ni rahisi kumfikia mtu ambaye yuko stejini pale, so kaenda pale, kafika, kasimama. Nadhani Chris hakuwa anategemea kitu kama hicho. Kwa hiyo wakati anajiuliza huyu jamaa amefuata nini hapa, ndipo ambapo Will akauvuta mkono wake wa kulia na kumtandika kibao kizito. Ni kibao cha mwana ukome, kwa sababu kiukweli kamtandika kibao kizito. Ukiangalia hata picha ambazo zinasambaa mtandaoni zilizopigwa, utaona kabisa jinsi ambavyo misuli ya kwenye shingo imetokea baada ya Will kumtandika kibao Chris Rock. Na Chris, japo reaction yake wengi ilitarajia labda angekimbia ama angejihami, lakini alikuwa shocked kidogo, kwa sababu hiki ni kitu ambacho hakuwa anatarajia. Kwa hiyo alibaki pale kwa mshangao, anasema wow, wow. Na Will baada ya kumpiga akawa amerudi huku anatabasamu usoni kama utani fulani. So alipofika kwenye siti yake, wakati huo amemwacha Chris Rock akiwa na mshangao, anaongea, bro, hiyo ilikuwa ni utani wa G.I. Jane tu. Sasa hapo ndipo Will Smith akaonekana kwenye hizi video akiwa anamwambia keep my wife out of your mouth, na tusi pale, au sio? Alikuwa anasikika kabisa akiongea kwa sauti ya juu kweli kweli, kitu kama hicho. Hebu nikuwekee hii sehemu ilivyokuwa.
あら、どうなんでしょうか。
Oh, wow. Wow. Will Smith just smacked the shit out of me.
ウィル・スミスにやられました。
Wow, dude. It was a G.I. Jane joke.
G.I. ジェーンのジョークだったんです。
I'm going to, okay? I could, oh, okay. That was a Greatest night in the history of television.
テレビ史上最高の場面でしょうか。
Okay. So we are here to give a documentary out, to give an Oscar.
Well, umeona reaction ya Lupita Nyong'o. So kwa upande wake mwingine Lupita ka trend pia kwa sababu ya jinsi ambavyo alibaki mdomo wazi. Wow, anavyomsikia Will legendary mwigizaji nguli wa filamu akiwa anapayuka hivi kwa kukerwa na utani wa Chris Rock kuhusiana na mkewe. Ndio hivyo, kwa sababu kiukweli hiki ambacho kimetokea kila mmoja kimemshangaza sana kwamba kweli Will Smith amevurugwa. Alikuwa na hasira sana kuona kwamba watu wamekuwa wakimtania sana mkewe, achilia mbali yale mambo ya entanglement na August Alsina, lakini hile hapa la muonekano wake wa nywele limemkera zaidi. Sasa kabla sijaendelea hapo ni kwamba tayari LAPD, polisi wa Los Angeles, wamekwisha zungumza kuhusiana na tukio hili, na good news ni kwamba wanasema kwamba hakuna kesi yoyote ambayo imefunguliwa so far, lakini watakuwa open kwa uchunguzi kama yule ambaye amehusika ambaye ni Chris Rock ataamua kwenda kufile statement ama kushtaki. Wanasema LAPD investigative entities are aware of an incident between two individuals during the Academy Awards program. The incident involved one individual slapping another. The individual involved has declined to file a police report. If the involved party desires a police report at a later date, LAPD will be available to complete an investigative report. Kwa wanasema kwamba idara ya upelelezi ya LAPD inafahamu kuhusiana na tukio linalohusisha watu wawili katika tuzo za Oscar, ambapo linahusisha mtu mmoja kumpiga kibao mwingine. Mtu ambaye amehusika amekataa ama amegoma kuwasilisha ripoti ya polisi. Kama waliohusika ama aliyehusika ataamua kwenda kufile ripoti baadaye, basi LAPD ipo tayari kwa ajili ya ripoti ya upelelezi. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo, Los Angeles Police Department imesema kwamba hakuna kesi yoyote ambayo imefunguliwa. So baada ya hapo, unajua sasa tukio hili limefunika hata tukio kubwa zaidi ambalo litakuwa tu tunalizungumzia sasa hivi, ambapo kwa mara ya kwanza katika maisha yake, pamoja na uigizaji na umahiri wote, Will Smith hakuwahi kushinda tuzo za Oscar. Kwa mara ya kwanza katika usiku huu ameshinda tuzo yake ya kwanza katika maisha, ambayo ni mwigizaji bora katika filamu ambayo ameigiza kama baba wa wachezaji mahiri wa tennis nchini Marekani, Venus pamoja na Serena Williams. Filamu hiyo inaitwa King Richard. Kwa hiyo ameshinda tuzo ama kipengele cha Best Actor. Hatuongei tena kuhusiana na hilo kwa sababu kiukweli tukio la kumzaba kibao mchekeshaji Chris Rock limefunika kila kitu. Kwa hiyo baada ya kufika pale aliomba radhi kwa Academy kwa kusema nataka kuiomba radhi Academy, nataka kuomba radhi nominees wenzangu. Na hapa anasema sanaa huigiza maisha, naonekana kama baba mwehu kama walivyosema kuhusu Richard Williams, lakini mapenzi yatakufanya ufanye mambo ya ajabu. Na vile vile kiukweli hii speech yote ilikuwa tearful, alikuwa analia machozi kabisa. Sema ukiona mtu mzima analia basi ujue kuna jambo. So Will Smith amelia sana katika hii speech nzima. Kuwekea hiki kipande kifupi msikie alivyokuwa anasema.
I want to apologize to the Academy. I want to apologize to all my fellow nominees. This is a beautiful moment, and I'm not crying for winning an award. It's not about winning an award for me. It's about being able to shine, to protect people, and to be a river to my people. Now, I know to do what we do, you got to be able to take abuse. You got to be able to have people talk crazy about you. In this business, you got to be able to have people disrespecting you. And you got to smile and you got to pretend like that's okay. But Richard Williams, and what I loved, thank you, D, Denzel said to me a few minutes ago, he said, at your highest moment, be careful, that's when the devil comes.
Kiukweli hili ni tukio kubwa ambalo litazungumzwa sana Jumatatu ya leo. Development kuhusiana na issue hii tutaendelea kuzipata, kila mmoja anashangaa bado. Nimeona vile vile mwanaye Jaden Smith ameandika kwenye Twitter akisema, "And that's how we do it. My dad's speech made me cry." Kwa hiyo amefurahi kuona kwamba baba yake amemtetea mamaye Jada kwamba huwezi tu kumtania mke wangu hivi ukaondoka bila kupata reaction. Bado vile vile reaction yake Chris Rock inasubiriwa kwa hamu kubwa ili tujue amejisikiaje baada ya kupigwa kibao. Je, ame mind au atamchukua?